Leo ni siku ya pili tangu tulipoanza kambi yetu hapa Shinyanga, siku ya jana, na mpaka tunapoongea na wewe ndugu mtangazaji, tumeshaweza kuona wagonjwa 213, na katika hao wagonjwa 213 wagonjwa 110 ni watu wazima na watoto ni wagonjwa 23. Na katika hao wagonjwa wapo ambao waligundulika na matatizo mbalimbali na wanahitaji rufaa. Watu wazima ni wagonjwa 26 na watoto ni wagonjwa 8. Lakini kitu ambacho tunakiona wagonjwa wengi zaidi ya 50% ya waliokuja tukawaona wamekutwa na matatizo mbalimbali ya moyo, wengi wao wakiwa na shinikizo la juu la damu ambapo tayari wameshapata maathiriko ya misuli ya moyo, kwa kitaalam tunaita left ventricular hypertrophy. Na wapo kati ya hao 5% ambao tumewaona tayari mioyo yao imeshachoka, wamepata hypertensive cardiomyopathy. Lakini kuna wachache ambao kama 0.5% ya hao wana uwezekano wa kuwa na shida ya mishipa ya damu ya moyo ambao tumewapeleka kule Jakaya Kikwete kwa uchunguzi zaidi.
Nimekuja asubuhi, nimekuta taratibu ni nzuri, na mpaka sasa hivi tunachosubiri tu hapa ni majibu baada ya kuwa amepata vipimo vyote vya moyo. Moyo ndio unamsumbua, unapanuka, na leo ndio tumerudi kwa ajili ya kupata vipimo zaidi na maendeleo yake tujue yanaendeleaje. Ninashukuru kwa huduma hizi kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni shida, mtu akipata shida ya moyo ilikuwa ni mpaka uende Dar es Salaam au maeneo mengine, lakini leo hii tunapata hapa hapa mkoani kwetu. Nashukuru sana kwa serikali kwa jitihada hizo. Zaidi ni kuomba serikali izidi kuboresha huduma kama hizi.
Nimemleta mume wangu hapo hospitali kwa ajili ya changamoto ya moyo. Kweli tumefika, tumepokelewa vizuri mida ya saa 2 asubuhi. Tumepata huduma vizuri, tumewahi vizuri, tukawa tumepata huduma. Tunapenda kuishukuru serikali yetu kwa kuweza kutuletea madaktari wazuri. Kweli watu wenye changamoto za moyo ni wengi, lakini kupitia ujio wa madaktari hawa wamepata huduma vizuri na bado wanaendelea kupata huduma. Na pia tunaishukuru serikali yetu kwa ajili ya kutujengea majengo haya mazuri.